Ukiwa na shida anakuambia, anakuokolea, akiwa na shida unamuokolea na maisha isonge.
Kabisa. Kuokoleana, hii dunia ni kuokoleana. Mtu kama ako na kutu mnaokoleana.
Kuokoleana. Ndio hiyo sasa.
Kabisa. Si ndio?
Hiyo ni yako.
Subscribe to One Matata. Subscribe. Mambo vipi? Dada ni gani? JohncenaSilver, na kawaida yetu ni kama kawaida. Kwa hivyo make sure umeweza kusubscribe. Leo watu wangu, Madam Rose ananiuliza nime
Leo ni kama unatoka kuhubiri.
Niliwaambia nitakuja kuwa pastor siku moja.
Aha. Hivyo ni vizuri in fact. Kwa pastor si vibaya.
Si vibaya.
Kwanza mi natakanga mtu anatumikia Mungu hivyo.
Amen, amen.
Yes, Na Mungu akusaidie hiyo ndoto yako itimie.
Kwa hivyo Aleko ni mtu mbaya.
Si mbaya, hata yeye tunaendelea kumwombea okoke.
Aleko ndiye ako nyuma ya kamera watu wangu. Nenda kwa YouTube yake muweze kusubscribe. Akishuti vibaya mjue ni Aleko. Aleko Boxer.
Ndio huyo sasa, Aleko Boxer ndio huyo ako nyuma ya kamera.
Na Lamonike amejificha ndani. Mulika Lamonike mahali amejificha. Umeonyesha? Toka mbali tu. Waoneshe. Umeona?
Siona. Kuja
Mzunguke, mzunguke juu.
na huku, hapo na huko.
Lamonike amejificha ndani watu wangu.
Lala. Ndio huyo.
Sasa nikuchukue. Lamonike ako hapa ndani. Lamonike. Lamonike amelala tu, Lamonike amechoka.
Pepe.
Hakulala usiku, ni kama alikuwa kazi. Alikuwa kazi usiku. Unaona amejifunika blanketi kabisa.
Sai.
Amejifunika blanketi. Lamonike, umechoka? Sasa tuko hapo kwa Madam Rose saa hii. Nataka tuulize Madam Rose, harusi tunayo hatuna? Mimi timu venye nasikia, naona niko mbali na Madam Rose. Sasa hii Madam Rose yako na stress sana. Maana aliyekuwa anatarajia kama atamuoa walikosana Mike, walikosana na Mike jana. So hatujui kama anafikiriaje Mike, anataka bado Mike, anang'ang'ania Mike kama tai sahihi hamtaki. Sasa tutarudi tu tuweze kusikia kwa Madam Rose. Na Aleko Boxer ndio huyu.
Ah. Blood fucking.
Aleko anauma shingo. Aleko ni mgonjwa.
Mimi nilipigwa kibare na father in law.
Oh, jana ulifinywa.
Nilifinywa kibare.
Oh, ndio uliniambia jana unataka kwenda, aliniambia Aleko ananiambia anataka kukimbia kuchukua dawa.
Baba.
Oh, pole.
Kumbe.
Ama nifanyie mzee kitu. Unajua mzee hajui mimi ni nani.
Oh, mzee.
Achana na yeye.
Achana tu na yeye.
Tutaona tu. Kuna shida.
Ama utaona venye anafanya. Aleko, shika kamera mtu yangu nini? Madam Rose ananiambia 1 2 3. Tusikie.
Sawa.
Madam Rose.
Yes.
Mambo inakuwaje?
Mambo mahali imefika.
Mambo imechemka.
Enough is enough.
Kitamramba ama kimekuramba?
Sitaki hiyo maneno sasa. Mimi hata sitaki kinirambe. Juu mahali nimefika sasa, nimeosha mkono. Nimeosha mkono kabisa. Sasa unaona mzee mpaka inafikia anataka kuniua. Ni kama sijui ameroga huyo kijana yake. Saa hii wamejoin pamoja. Na uliona siku ingine hapa ni kama wanataka waongeleze Laura aingie pamoja. Sasa mimi yake nimechoka.
Na Laura siku hizi haonekani.
Unaona Laura haonekani. Utajua aje kama anaishi na Mike siku hizi juu hata sijaienda huko.
Ama wamerudiana na Mike.
Maybe juu sioni Mike siku hizi akiwa straight. Ni kama kuna kitu anamficha hapa. Na uliona huyo mzee anataka kuniua sasa. Aniondoe nitoke kwa hiyo nini. Ndio Mike aconcentrate kwa huyo Laura. Yes.
Sasa kuna watu nimeona wanasema, Aleko, kuna simu yako hapo niangalie comments. Kuna watu wamesema anataka kupelekea nini? Yaani uende urudi tu Qatar.
Nirudi Qatar.
Ma comments wengine wanasema urudi Qatar, upige kazi, urudi upya na pesa.
Mimi sioni nikirudi huko. Juu yenye nimejionea tangu niende huko kurudi hapo unaona nikarudi zero. Sasa sijui nikienda huko ni nini itahappen tena. Sasa mimi nimeonelea afadhali nianze maisha mapya hapa. Ning'ang'ane nione vile Mungu ataniongoza.
Kwa hivyo tuseme saizi mtu akikwambia urudi Qatar huwezi enda kabisa.
Hapana, siwezi enda. Wacha tu nitafute vibarua za huko.
Na mtu akwambia anataka kupeleka USA, Marekani.
Hapo unajua mahali nimefika saa hii na vile niliokoka saa hii. Mimi mtu akiniambia kitu nitaiombea Mungu aniongoze. Yes.
Kwa hivyo mtu
Nitaomba niulize Mungu vile nitafanya. Na Mungu ninajua ataniongoza. Kama nilienda huko ni sawa.
Kwa hivyo mtu akikwambia Qatar huwezi enda, lakini akikwambia US utaombea kwanza.
Saa hii mahali nimefika inabidi niombe Mungu aniongoze.
Kwa hivyo Qatar huwezi omba. Qatar huwezi ombea kwanza.
Yeah. Saa hii sioni mahali nilikuwa tena nirudi huko, hapana. Afadhali ni change environment niende kwingine.
Hauwezi kabisa. Uende US.
Yeah.
Unaweza kuwa kuna watu hapo wanataka kuconnect uende USA. Wanataka kuinvite, wakutumie visa uende, utakubali?
Hapo venye nimesema kama kuna mtu ako serious nitaomba.
Uombe kwanza Mungu akupe maono.
Mungu aniongoze. Yes. Unajua saa hivi vile nimeokoka sitaki kufanya maneno kiholela holela. Nataka Mungu anipe direction ya kufuata.
Na sasa unajua kuna sahii madam nani huu Mike haumtaki kabisa.
Hapana, sasa mambo yao mi sitaki. Mahali nimefika hapana. Wacha tu wasukumane na maisha yao.
Juu uliona chenye walitufanyia jana, Aleko alikuwa ameendea kwanza uchawi nani huyo babake Mike.
Imagine.
Aleko akafinywa.
Aleko alifinywa mpaka najua saa hii ameumia.
Anauma shingo, Aleko anauma shingo.
Aki pole Aleko.
Usiku aliniambia niko na message.
Usijali.
Niko na message ya Aleko.
Eh, bana we, noma.
Acha ni search hiyo message ya Aleko. Aleko.
Eh.
Aleko, niko na message yako. Nimefungua ingine. Aliniambia do, acha nipitie chemist. Naona shingo inauma kiasi. Nauma shingo inauma kiasi, kiasi, but sio mbaya. Acha nioneshe message.
Shika mshika mwenyewe.
Nifikirie hawezi nitengeze settings vizuri. Utaona kweli hapa. Nishikilie, acha nioneshe message ya Aleko. Hii simu yangu nimefanya setting ambazo nimefanya
Umeniongelea basi kama hujaingia.
Serious.
nitawekea. So huyu ni cousin ya nani anakuja kukuona? Ni cousin ya Mike. Wamekuja kufanya nini? Sasa umekuja kufanya nini? Msichana, cousin ya madam, cousin ya Mike. Muelezee kenye kilifanywa jana.
Sasa unajua
Aleko pia uingia kidogo, unaumwa na shingo. Aleko anaumwa na shingo.
jana baba Mike sema ni anko yako, si ndio?
Mi Mike ni kazini yangu.
Aha.
Yeah.
So baba yake ni anko yako.
Eh, ni babangu.
Aha.
Ni uncle yangu.
Salamu kwanza. Salamu, habari yako?
Ni anko yako.
Niko salama.
Uko fine kabisa?
Niko fine, niko best.
Uko barida?
Niko barida.
Sasa umetumwa nini? Ukuja kufanya nini?
Umetuma nini?
Mi nimetembea tu salamu pekee, sijatumwa chochote.
Hujatumwa chochote
Ah,
Na
juu jana
hapana.
umejuaje tuko hapa?
huyo anko yako umejua aje tuko hapa. Juu huyo anko yako jana nilimpata kama ananiroga.
Huyo anko yako ni
Hata alitupiga na mpaka
We,
huyo
akaumisa Aleko.
hoi.
onka huyo ni mchawi.
Ngoja.
Acha kupea kitu kuja
Ati ni mchawi?
Tena ni kama ni mwizi.
kunirushia.
Eh.
Hapana, mimi hajanipea uchawi. Kwani ni mchawi na mimi sijui.
Mchawi tulimpata life life.
We, hii ni maajabu ya Musa basi.
Huh?
Kama si ya Musa sijui ni ya nani.
Si kupretend una pretend wewe.
Imeendaje? Hapana, mimi hakuna kitu najua kama hiyo.
Mimi hata mtu kama siwezi ongea naye.
Eh. Kai, sasa mimi niko na nini? Mimi sijui chochote.
Na tumemsalimia.
Si ndio wewe umemsalimia? Hii ni ujinga.
Ni shindo katika jina la Yesu.
Ah, mimi niko sawa. Kuna nini?
Shetani ashindwe kabisa.
Hapana. Mimi sishindwi mimi. Mimi hiyo maneno yenu sijui. Mimi sitashindwa hata kidogo.
Utashindwa.
Hapana, nitashindwa aje?
Hujatumwa.
Hapana, ni nani?
Tena ifai nilale.
Na umejua aje tuko hapa.
Si mimi nilikuwa napita tu nikawaona. Kwani mimi najua nimejuaje mko hapa? Hakuna mtu ameniambia.
Okay.
Eh.
Sasa nikushikie.
Aleka anaumwa saa hii, anaumwa shingo.
Mimi nilikuwa nafikiria ni kutumwa umetumwa.
Unaona hata akiwa tu hapa.
Ati anaumwa ni shingo.
Anaumwa shingo.
Kwani alipigwa?
Anko yako alimtandika.
Alifinywa jana.
Alimtandika akifanya nini?
Alimfinya.
Kwani alikuwa amefanya aje?
Tulikuwa tumeenda kwa maji huko chini. Kuna inaitwa nini?
Huko ni Miango.
Miango. Kuna ile maji ya kuteremka chini ile.
Miango. Sasa alikuwa anafanya nini ndio apigwe huko?
Kwa hiyo kuna kumepandwa sukuma.
Alipigwa.
Alikuwa huo sasa mganga wa Leko alimtuma akamwambia kuna madam, unajua sasa anamulika Madam Rose huyo daktari wa Leko. Sasa Madam Rose ana chungu kidogo yule, lakini Madam Rose hataki hizo, lakini anamsaidia.
Hey.
Juu aliona huyu ango yako babake Mike.
We.
Yuko wapi sasa hii?
Yangu wako ni mchawi. Nyinyi wote kwenu ni wachawi wewe.
Guys, sisi si wachawi, kwani ni nyinyi wachawi?
Nyinyi kwenu wote ni wachawi.
Sisi si wachawi, mimi sijui uchawi yoyote kwetu.
Nyinyi ni wachawi.
Hapana. Hiyo ni uongo hiyo.
Kuanzia kwa Mike, mama yake, kazini yake.
Hapo hatusikizani. Hapana.
Mimi naona huyu ni kama ametumwa hapa.
Na nani? Mimi sijatumwa ni mtu.
Na anko yako.
Umekuja kufanya? Basi kama hujatumwa umekuja kufanya?
Ametumwa. Tuambie basi.
Nimekuja kuwasorora.
Si ndio umetumwa?
Ache sasa, sio ni kutumwa.
Sijatumwa ni mtu, mimi leo hata hatujaonana na wao.
Eti yeye ni kazini yangu, kazini yangu.
Sasa kwani mkigombana huko mimi mnaniingisha, mkifanya mauchawi na huko mimi mnaniingiza kwa uchawi. Mimi sijui uchawi, mimi sijaniingiza huko.
Kumbuka, mbona hii sauti inakaa ile mwenye aliiba watoto? Kwa wale watoto waliibiwa.
Hapana, kuna kitu kama mimi
Hii
Ile
najua.
familia hii.
watoto wa Joyce, mnasikiaje?
Hii familia.
Hii familia inakaa wezi watoto.
Hii sauti by the way, yani hebu tufungue hiyo video.
Kuna wezi, kuna wachawi,
Kuna bando?
Kwani mnatuonea ama?
criminal, iko na kai.
Kwani mnatuonea?
Wezi wa watoto ni wewe ulikuwa.
Ah, wewe wapi? Hey.
Sio mimi, sio mimi. Hiyo sauti
Sauti
Wapi?
inafanana.
sauti nono.
Hapana wewe.
Na
Sauti nono hivi
Si.
uliona ile siku ya mtu alikuwa amejifunika hivi mpaka uso hatukumuona.
inagwara. Kwa
Ni sauti
Wewe mimi si mimi wewe. Nyinyi msije niingiza
Akatoroka.
ni hiyo tu.
mambo yenu. Mimi sijui. Kuna kitu mimi najua hata kidogo.
Sasa
Umekuja kutusorora sasa, umesorora sasa unataka
Ah,
utupeleke wapi?
aje?
mimi nilikuwa nataka kuwasalimia, mimi nilikuwa nimepita tu, mimi sikujua kama mko hapa.
Pita basi uende.
Haya basi mimi naenda.
ndio kanyaga kubwa
Si ukanyage.
Ngoja
kubwa.
Sasa unajua
kwanza, ngoja, ngoja.
Kanyaga kubwa kubwa. Ama niweke kamera chini.
Ngoja kwanza, siuweke. Utanipiga.
Kanyaga ama uniweke kamera chini.
Eka.
Niweke kamera chini.
huyu ni kama ametumwa,
Utajua kwetu tunatokanga
Niweke kamera chini.
achana na yeye.
fire.
Niweke kamera chini.
Kwetu tunatokanga fire, huwa hatutishwi.
Mnatoka fire.
Tunatokaga more fire hata si fire.
More fire.
Juu nimeona mko na ufala, hebu mbaki huko kwendeni.
Unatutusi, usitutusi msichana.
Mimi na wafala, mimi na ufala.
Huyu kanyaga kubwa kubwa.
Kanyaga kubwa kubwa.
Mimi naona huyu msichana ni kama ametumwa atuchokose hapa, ama kuna kitu amepewa akuja atusalimie naye. Nachora msalaba kwa mkono yangu ishindwe katika jina la Yesu.
Kama mmemsamehe shauri yenu.
Haitapenya.
Haezi penya. Mi pastor niko hapa, Pastor John.
Haitapenya.
Mi naitwa Pastor John. Au sio? Siku moja nitakuwa Pastor John. By the way, siku moja.
Amen.
Amen.
Nakuombea tu Mungu akusaidie. Vile unakiri tu na mdomo yako ikue hivyo in Jesus name.
Amen. Unaona nimenyoa dread.
Yes. Ah, kikwanza ulifanya vizuri sana.
Sasa next nataka ninyoe flat, nywele yote ifanane kwa kichwa. Hata hizi maslope hizi nanyoa hizi nitachana hizi kidogo flat kabisa. Sitaki nikuwe kama wewe.
Unataka kunyoa flat? Hata ukiacha hivyo iko sawa.
Iko sawa, naweza kuwa pastor hivyo.
Kuna haja ya haina shida.
Amen.
Pastor si nywele, bora ulitoa hizo vitu zenye zilikuwa hapo.
Madred zile.
So mi naambia mafans, mimi mambo ya Mike na baba yake na familia yao nimeachana nayo, nimeosha mkono yangu hivi.
Ya uchawi, ya kiuchawi.
He? Kama wanataka kuniua, wacha tupambane tuone Mungu na shetani nani atawini. Juu mimi nasimama na Mungu na wao baba Mike ako kwa shetani. Nilipata ananifunganisha vitu kwa shingo hivi, anataka kichwa, ni kama alikuwa anataka kichwa yangu iruke. Lakini ni Jesus name, hakuna siku nitaruka kichwa ama hakuna siku nitaumia mwili yangu. Hata hakuna siku ataniweza. Na msaidie wenye wanaomba wanisaidie kuomba. Tusimame na Mungu ili shetani asiwahi ingilia kwa maisha yangu. Juu mali wamenitoa, wamenizungusha, wananipeleka huku, wananipeleka pale. Haki nimechoka hata. Ndio maana nimesema si kwa ubaya, lakini afadhali ikae. Hata kama ni mwanaume, afadhali nikae hivyo sasa.
Ukae tu hivyo.
Ai, afadhali nikae single.
Afadhali ukae na kutu.
Afadhali nikae single.
Ukae
Siwezi ng'ang'ania mwanaume sasa.
na nini?
Hiyo sisemi.
Kuna watu walisema simuoane na Aleko.
Ai, hapana. Saa hii Aleko ni best yangu, mali amenitoka. Sitaki tukosane heshima.
Heshima.
Heshima unajua ni kitu ya maana sana. Unaona?
Lakini mkielewana.
Sasa hapana.
Hatuwezi force bwana.
Heshima kwanza. Unajua sitaki, unajua watu wakianza hiyo maneno, urafiki inaishanga. Afadhali mlimeni marafiki kuliko kuingiza hizo maneno zingine zitafanya mkosane mpaka ile urafiki mlikuwa nayo iishe. Na mpaka msahau vile mmenisaidia hivyo vyote, Aleko amenitoa mbali, amenisaidia, mmenisaidia hivyo, alafu hiyo maneno tu, ai, sitaki.
Mbaya.
Afadhali heshima idumu. Yes.
Heshima idumu. Kwa hivyo Aleko ni nyinyi mabeshte.
Yeah.
Besti besti.
Aki.
Besti besti kabisa.
Mabesti kabisa.
Besti besti jubwi.
Na juibi juibi.
Wewe unamaanisha nini wewe?
Sijui.
Eh?
Si ni huyu ameanza.
Yaani inamaanisha nyinyi mabesti besti, ukitaka kufanya maneno mnafanya.
Kwenda huko hiyo hapana. Mabeste wale wa kusaidiana. Yaani yule wanasemanga a friend in need is a friend indeed.
Is a friend.
Unaona? Sasa vile nilikuwa na shida, huyu akaingilia akanisaidia. Huyo ndio rafiki.
Na mimi niliingia nikakusaidia.
Sasa hiyo
Unajua niko single.
Mungu awasaidie, mtapata warembo, lakini wewe si uko single.
Eh?
Nawaombea tu Mungu awasaidie.
Eti? Lakini mimi?
Wewe najua uko na mtu. Aleko ndio sijui, lakini siku nyingine niliona kona kademu hivyo, sijui kalienda wapi. Hajawahi ka introduce kwangu, lakini tachunguza nijue kako wapi. So mimi nawaombea Mungu awasaidie, mwenye anatafuta apate, na apate mtu mwenye wanaelewana. Ukiwa na shida anakuambia, anakuokolea, akiwa na shida unamuokolea, na maisha isonge.
Kabisa. Kuokoleana, hii dunia ni kuokoleana. Mtu kama ako na kutu mnaokoleana.
Kuokoleana. Ndio hiyo sasa.
Kabisa. Si ndio?
Hiyo ni yako. Hiyo ni ya kwako.
Lakini mimi pia advice naweza kupea, achana na Mike. Hii familia achana nayo kabisa.
Nishaachana na kwanza. Jana nilienda nikaweka X kubwa, nikaosha mpaka mkono yangu hivi nikasema,
Alafu kuna watu wako single, kama unataka Madam Rose.
Hapana, sitaki, sitaki, sitaki mimi. Mimi nataka kuremain hivyo. I want to be single woman. Ni struggle nione vile nitafunza watoto wangu, niendelee na maisha yangu.
Alafu kuna kitu nilisikia, huyo mtoto uko naye si wa Mike, inaweza kuwa ni Aleko, walisema ni wa Aleko.
Kwa nini?
Babake Mike ndiye alisema mtoto ni wa Aleko.
Achana na huyo mzee ako confused. Huyo achana na yeye. Kuna kitu anajua kweli? Achana na yeye. Chenye anasema DNA ya nini na tumeachana na mimi, waache na mtoto wangu, mimi niendelee na maisha yangu na wao waishi na maisha.
Kama unataka DNA. Alafu kuna kitu kingine kilichipuka kidogo. Madam nani huyu baba Mike, huyo mtoto ako na yeye. Huyu Mike sasa. Mike kuna mwenye alisema alimzaa sijui ni akiwa ni 18 years, sijui alianza kumanena akiwa 18 years, Mike ako na 20 years, yeye ako na 32 years. Tukipiga hesabu ya ndani sasa ndio tunaona kuwa hata Mike si wa huyu mzee.
Achana na huyo mzee. Huo ni mzee amechanganyikiwa, ako na kasoro kwa akili. Akili yake ni kama imechotwa kidogo, haiko sawa. Hiyo shida ako nayo, amelemewa kidogo. So tusimwekee makosa, si yeye mbaya.
Kwa hivyo huyu mzee, wewe mzee wewe, akili yako haiko.
Kufikiria ndio kuna shida.
Mzee hauna akili. Madam Rose amesema huna akili.
Juu sasa anaweza kosa kujua aje mtu, anaweza kosa kujua mtoto wako ni mzaa lini. Yaani ajui miaka yake, ajui miaka ya mtoto.
Anajiita eti Kayogat. Mliona hiyo Kayogat TV watu wangu, Kayogat. K A Y O U T A R T, si ndio?
Kayoga.
Kayogat. Hebu spell Kayogat.
Anakaa anapenda kurambaramba kayogurt sana huyu mzee. Mpaka akasema wacha ajiite kayogurt.
Anapenda Kayogat. Mpaka kaleta kitambi. Eh?
Ha! Nakwambia enda hapo kwa kayogurt muone ameramba tu yogurt tungapi. Enda muone ni tu yogurt tungapi hapa amerambaramba. Eh? Na muone vile anaongeanga. Muone kama mimi ndio nimedanganya, ako nomo ama yuko nomo.
Na wampe advice, wampe advice.
Mpe advice. Mpe advice kabisa. Ajue vile anaongea. Msaidie tafadhali. Na mueleze asiwaingilia mapenzi ya mtoto wake na girlfriend wake. Aache mtoto wake wapambane na mtu mwenye wamepatana, na yeye ashughulike na Meli wake. Na aende apige magoti Meli amuombee. Kama anasema bibi yake ni pastor, aende apige magoti, aombewe, aokoke, atupwe, awache uchawi.
Tumemaliza.
Amen.
Mara mwisho.
Mungu awabariki na msubscribe kwa Madam Rose. Yenyewe nimepotea kwa hiyo channel yangu, lakini msijali, nitawasurprise, wacha tu.
Madam Rose Makori. Stress. Uko na shida.
Wacha hii stress ishe. Nakwambia tuko na nyinyi.
Alafu sasa si uombe tumalize kipindi. Omba.
Niombe. Baba, katika jina la Yesu nimekuja kwako wakati huu. Nashukuru Mungu ulianza nasi na vile tunaendelea, Mungu unaendelea kututia nguvu na unaendelea kututia moyo. Na Baba, naomba usituache, tushike mkono utupeleke mbali. Asante, tunajua uko na sisi siku zote. Nimeomba nikiamini utatenda, na in Jesus name I pray and trust in you. Amen.
Amen. Tulisahau kuomba tuanze, lakini tumemaliza vizuri. Mungu ametuongoza, au sio?
Amen.
Amen.
Amen.